Kikao hiki ni moja ya utekelezaji wa majukumu na maelekezo ya msingi ya wizara, na tunatambua umuhimu wenu na mchango wenu katika kuendeleza sekta nzima ya ardhi. Wizara inawaahidi kuwa itaendelea kutoa ushirikiano na kuendelea kushirikiana nanyi wadau katika nia ya kusaidia utekelezaji wa sera na sheria za ardhi nchini. Ndugu wadau, tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anapokea maandamano ya vijana kule Paje Zanzibar, alieleza yafuatayo na naomba kunukuu. Kazi ya serikali ni kuandaa mazingira kwa ajili ya ajira. Kazi yenu vijana ni kuyatumia mazingira hayo kutengeneza ajira. Na katika kuthibitisha hili, ndugu wadau, michango ya sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kijamii katika kuendeleza na kutekeleza sera ya ardhi imetambuliwa na kuthaminiwa haswa. Kwa kuliona hili, wastani wa takribani 80% ya miradi yote itakayotekelezwa katika mradi huu wa LTIP itatekelezwa kupitia sera binafsi, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kijamii. Kwa mfano, 80% ya kazi zote za urasibishaji mjini zitatekelezwa na makampuni binafsi ya upimaji na upangaji miji yetu. 60% ya kazi za urasibishaji vijijini itatekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kijamii, na 100% ya majengo yote yatakayojengwa yatafanywa na kampuni binafsi na kipaumbele kikiwa kampuni za wazawa. Hivyo, kwa kuwa serikali imewaamini na nia ya serikali ni kuwawezesha na kuwajengea uwezo sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali na kushirikisha katika uendelezaji wa ardhi, ni wazi kuwa changamoto ya kukosekana kwa ajira, changamoto ya kipato miongoni mwa vijana wetu, changamoto ya mazingira ya kibiashara, changamoto ya utegemezi tunataraji itapungua kama sio kuiondoa kwa asilimia kubwa zaidi. Ndugu wadau, mtakaopata fursa ya kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa miradi hii, ni muhimu kutambua kwamba uzalendo kwa taifa lenu ni kitu cha muhimu sana. Napenda niwajulishe kuwa pamoja na wizara yangu kusimamia utekelezaji wa kazi hii, kuna uangalizi wa kimataifa kuhusu mwenendo na utekelezaji wa miradi hii. Hatuna sababu yoyote ya kuwapa faida watazamaji wa kimataifa kwa kufanya mambo yasiyo ya lazima ambayo yataelekea kuchafua mradi au kuchafua serikali yetu. Iwapo kutajitokeza jambo ambalo mdau utaona haliendi vizuri au mradi unaendelea kuharibika au changamoto yoyote katika utekelezaji, ni vyema kuwasiliana na mamlaka husika ili kuweza kutatua dosari hizo mapema iwezekanavyo. Niwaahidi ushirikiano mkubwa katika kutimiza au kuondoa dosari zozote ambazo zitajitokeza. Lakini pia msifumbe macho wala kusita kuwasiliana na wizara yetu kwa mambo yanayohitaji kuboreshwa ili kuifanya wizara kupata matokeo chanya. Ndugu wadau, serikali inategemea kuwa mradi huu utazalisha ajira nyingi, zaidi ya ajira 10,000 kupitia sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kijamii zinategemea kuzalishwa. Lakini pamoja na hilo, zaidi ya ujuzi utapelekwa kwa watu wasiopungua milioni 1.6 pale mradi utakapokuwa umekamilika. Kwa kuwa sehemu kubwa ya fedha zinazotumika kupitia sekta binafsi, msiwe wachoyo wa ajira kwa Watanzania wenzenu ambao watakuja kwa ajili ya kuomba kazi hizo. Ndugu wadau, mradi huu hauna kipengele au kwa lugha ya Kiingereza component ya kuajiri moja kwa moja ili ajira za Watanzania zinatokana na makampuni ya mashirika zinazokwenda kutekelezwa moja kwa moja katika mradi huu. Niwaombe wote mnaofanikiwa kushiriki utekelezaji wa kazi kutoa kipaumbele cha kuajiri ndugu zenu wasio na ajira rasmi. Ndugu wadau, najua mna changamoto na mnatekeleza miradi mingi inayohusu masuala ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Pia najua kuwa mna uwezo wa kifedha kwa ajili ya kusaidia kutekeleza maeneo mbalimbali, nayo pia imekuwa changamoto. Ninawaomba rai kuendelea kushirikiana na wizara kutafuta rasilimali fedha, kwa kuwa kasi ya upangaji, Upimaji na umilikishaji ardhi nchini bado ni ndogo sana ukilinganisha na uhitaji wa makazi na idadi ya watu kama ilivyoelezwa katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na ni sehemu kubwa nchi yetu bado haijapangwa kupimwa, hususa maeneo ya vijijini, na ni wazi tunahitaji nguvu ya pamoja katika kutekeleza mradi huu. Niwaombe tuhakikishe kwamba tunafanikiwa katika mradi huu. Serikali inataraji kufanya mradi pamoja na huo wa kusimika kosi ya 42 katika awamu nyingine ya mradi huu tutakapofanikiwa kumaliza mradi awamu ya kwanza vizuri, hivyo kutuwezesha kuweza kupata taarifa za maeneo yetu, kutambua vipande vyetu, kuweza kufanya kazi nzima ya utambuzi na usimamizi wa miliki kuwa rahisi. Ndugu wadau, iwapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atatimiza wajibu wake kikamilifu na kuleta matokeo chanya, ni wazi kwamba mtakuwa mmeipa deni kubwa wizara, na siku zijazo kipaumbele chetu ndani ya wizara kitaelekezwa katika kuhakikisha kwamba sekta binafsi, mashirika sio ya kiserikali na mashirika ya kijamii itakuwa ndiyo msingi wa ufanyaji kazi na kuhakikisha kwamba mazingira wezeshi ya kiutawala na usimamizi yanaendelea vizuri. Tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja ili kuwezesha miji na vijiji vyetu kupangwa, kupimwa, kusimamiwa vyema kwa ustawi wa taifa letu. Niwatakieni kikao chema na majadiliano mema. Mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, niishukuru Benki ya Dunia kwa ushirikiano wao mkubwa katika maendeleo ya taifa. Ninawaomba wawakilishi wa Benki ya Dunia mlioshiriki mkutano huu mtufikishie salamu zetu za shukurani kwa viongozi wenu. Mashirikiano haya kwetu sisi ni alama muhimu inayothibitisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini na nchi ya Tanzania inaendelea kupata nafasi yake katika ulimwengu wa maendeleo. Mwisho kabisa, baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi mkutano wa kitaifa wa wadau wa mradi wa uboreshaji usalama wa miliki ya ardhi nchini nimeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi tena kwake mgeni rasmi. Nashukuru sana.
Yake bora kupitia mradi huu. Sisi wa sekta ya ardhi tunaamini kwamba mradi huu utatoa majibu ya kudumu kwa migogoro ambayo tunakumbana nayo mara kwa mara kwa masuala ya watumiaji wa ardhi wenye haki za juu ya ardhi na sisi wenye haki za chini ya ardhi. Kwa maana hiyo, kama kila kipande cha ardhi katika nchi yetu kitakwenda kupimwa, kumilikishwa, kupangiliwa matumizi yake, tunaamini kwamba mdau yeyote wa sekta ya madini atakapokuwa amepata leseni ya kuchimba madini katika eneo, atapitia kwenye utaratibu wa kumfahamu aliyepewa kipande husika cha ardhi na kuingia makubaliano naye kabla hatujaenda chini ya ardhi na kupata yale madini ambayo ni rasilimali ya taifa na sio ya mwenye haki ya juu ya ardhi.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa nia yake ya dhati ya kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi ndani ya nchi yetu. Mradi huu unakwenda kutatua changamoto za umiliki wa ardhi na migogoro ya ardhi sehemu kubwa sana katika jamii yetu. Nikitoa mfano katika mkoa wetu wa Tanga, na kama mnavyokumbuka, mara nyingi hususan kule Kilindi na Kiteto, wenzetu wa Manyara, kunatokeaga sana mivutano ya matumizi ya ardhi kati ya wananchi wetu. Ni kwa sababu ardhi ile kwamba tumepanga kienyeji kupitia mamlaka zetu za serikali za vijiji kwamba eneo gani watakao wafugaji, eneo gani wakulima, eneo gani la makazi na eneo gani la hifadhi ya misitu. Lakini kwa sababu ardhi ile haimilikiwi kisheria, wanakuja wajanja wachache, anakwenda kuprocess hati au miliki ya kisheria, anachukua ile ardhi iliyopangwa kwa jamii, anajimilikisha yeye, lakini kwa sababu tayari anamiliki kisheria, haki ya wengine wote wale jamii wanakwenda kukosa.
Sisi mkoa wa Dodoma, mradi huu utakuwa na faida kubwa sana katika mkoa wetu. Ni mkoa ambao tunafahamu hasa ukizungumzia jiji la Dodoma, ni jiji linalokuwa kwa kasi. Ukichelewa kidogo mambo ya kupima ardhi, maana yake utakuwa na matokeo hasi, kwa sababu kila mtu ana shauku ya kuanza kujenga Dodoma. Sasa kuja kwa mradi huu utasaidia kukamilisha maeneo machache ambayo yalikuwa bado hayajapimwa.
Sasa hivi Dodoma eneo zaidi ya 80% limepimwa, lakini kile kipande kilichobaki sasa bado watu wanaenda kule na wanaanza kujenga bila mpangilio. Kwa hiyo tunashukuru kuja kwa mradi huu, utaenda kukamilisha mji wa Dodoma kuwa umepimwa kila kipande cha ardhi, pamoja na halmashauri ya Chamwino ambayo tunafahamu imepakana moja kwa moja na jiji la Dodoma, na ni kama vile ndio sehemu ya mji wa Dodoma kupumulia pale. Kwa watu wakikosa hapa wanaenda Chamwino, lakini Chamwino imebahatika kuwa na makao makuu ya serikali, kwa maana ya muhimili wa serikali huko pale, kwa maana ya Ikulu ya Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuitenga Chamwino na mji wa Dodoma. Sasa sisi katika kukuza mji wa Dodoma kwa eneo kubwa tayari linamilikiwa na watu wa ardhi, eneo ambalo tunaenda sasa kupumua na kutaka lipimwe haraka ili nao uendelee kuwa mji mzuri ni Chamwino. Kwa hiyo mradi huu kwetu una manufaa makubwa.
Mgeni rasmi amewasilisha kuwa huu mradi tunaiangalia sana kama Benki ya Dunia. Kwa hivyo it's actually a very important pilot kwenye Sub-Saharan Africa yote jinsi ulivyosema. Kwa hivyo Tanzania tunawaangalia sana, tunaomba mtupatie uongozi wa njia ya kufanya mambo ya mabadiliko kwenye sekta ya ardhi, ili sio tu Afrika lakini nchi zingine ambazo zinasaidiwa na World Bank ziweze ku learn from you. Kwa hivyo jamani, mkianza mradi huu mjue kwamba tunawaangalia sana and you are setting a standard on how to do these things. Kwa hivyo private sector, kama kuna any cutting edge in terms of land adjudication, in terms of land regularization, tunawatazama sana ili mtusaidie na hiyo cutting edge tuweze kutumia and we use it in other countries. Kwa hivyo it's a very important project, imechukua muda kuandaa, lakini sasa iko rasmi, imeanza, and now this is when the rubber meets the road, jinsi wanavyosema. Kwa hivyo kazi sasa imeanza, na washikadau wote ambayo mko hapa mko na nafasi ya kuparticipate kwa huu mradi. Kama ni civil society, kama ni private sector, kama ni mikoa, of course nyinyi ndio mtakuwa hii mradi iko kwa mikono yenu. Tunaomba basi tushikiane wote. Kuna nafasi nzuri sana, tuitumie vizuri jinsi mgeni rasmi amesema, kuandaa na kutengeneza nafasi za kuajiri vijana wetu, kuajiri wamama wetu na kuajiri wale ambayo hawajiwezi, vulnerable groups, tuweze kuona jinsi wakaingiza kwenye mradi huu kwa sababu